Action.
Yo, najua wengi sana tunajua See msimu wa 3 umeshatoka na una episodi 8 tu. Najua obvious wengi wanalipenda litambala bana kwa sababu ya uwepo wa Jason Momoa, ambapo jamaa tulianza kumuona kwenye Game of Thrones akijulikana kama Khal Drogo. Na kisa cha hii series kimesha komaa, kinahusu kuanzia pale karne 21 ambapo unaambiwa kulikuwa kuna virusi vinashambulia na kuua watu wengi sana duniani, na wachache waliobaki takriban watu milioni 2 tu, wote walipoteza uwezo wa kuona. Sasa msimu huu wa 3 itachukua nafasi ya kipindi cha karne kadhaa baadaye mbele, baada ya hao virus kushambulia binadamu na kuwaua. Sasa kizazi kilichobaki ikabidi wakopi na mazingira bana, waishi tu bila kuona. Imagine hapo sasa inakuwaje. Lakini sasa kuna bonge moja la changamoto ambalo limewakumba hawa binadamu. Unataka kujua ni changamoto gani hiyo? Waitafute icheki bonge moja la series.
Flames of war.
Lakini kitu ambacho unatakiwa kujua bana ni kwamba hii series wametumia tu single camera, hivyo kufanya matukio mengi yaliyopo humo ndani kuvutia zaidi. Hata cinematographer yake ni kali, unaambiwa, yani sio ya kukosa kabisa. Na kwa wapenzi wa hii series bana, niwaambie tu huu ndo msimu wa mwisho kabisa, na hata James Momoa ameshawaaga wenzake. So tutegemee stunts za kinyama sana kwa sababu huu ndo tambala la mwisho.
End of days. It's all horseshit.
Na story nyingine kubwa ni kumhusu Henry Cavill. Yes, jamaa ana nyota sana huyu. Na kama utakumbuka vizuri, jamaa ndo msika mkuu kwenye tambala la Witcher, na pia bado ndo anashikilia title ya Superman kule DC. Kama hiyo haitoshi, jamaa unaambiwa anapendekezwa kucheza nafasi ya wakala wa 007 ya James Bond. Na sio hivyo tu, jamaa huenda akachukuliwa na Marvel bana. Yaani jamaa atapata nafasi ya kucheza kwenye movie za Marvel kama shujaa, na taarifa zilizopo ni kwamba Henry tayari ameshakutana na Kevin Feige, ambaye huyu jamaa Kevin sasa ni mkubwa pale Marvel. Unaambiwa wameshafanya meeting na nini, na kuna nafasi ambayo tayari ameshaandaliwa kuicheza ambayo inaweza kuwa ni Captain Britain, na ataigiza moja kwa moja kwenye ulimwengu wa MCU. Vipi kwa upande wako wewe, hii unaionaje? Na ukumbuke wakati huo huo jamaa na hold title ya Superhuman kule DC, na DC na Marvel wote wana mashujaa. Ingawa Marvel bana wameshapiga hatua kubwa sana. Sijui itakuwaje, dondosha komenti yako hapo tuone vile inakuwa. Alafu kwenye page yangu ya Instagram pale ni Winnie_Mmary.
Action.